Nchi yetu hii yote ni nchi ya Wakenya. Nchi ambayo inatambulikana kwa makabila, hiyo nchi huwa haiendelei mbele. Mheshimiwa Spika, saa hii imebaki karibu miaka 2 turudi kwa uchaguzi. Kuna maeneo bunge mengi ambayo hawana wabunge, wabunge wao walikufa. Mwingine kule Mombasa, koti ilifutilia ushindi wa mbunge wao, saa hii hawana wabunge. Kuna ma MCA wengi ambao walikufa, wanatakana wananchi wafanye by election ndio tuwe na viongozi wengine wapya. Tumeanza mpango ya kuweka IEBC. Sasa wameenda kotini, koti imesema ati wale macommissioners na chairman wa IEBC ati wasikule kiapo waingie kwa ofisi, ati wakae wasubirie mpaka vile koti itaamua. Na mwenye alienda pale kotini ni mtu ambaye anaendesha njama ya siasa, sio njama ya sheria. Mimi naomba mahakama zetu kwamba wakati maneno na kuletwa mbele yenu, maneno ambayo ni ya muhimu kwa maisha ya wananchi, wasiingie kwa mtego ya wanasiasa, because failure to have a functioning IEBC is plunging our country into the state of unconstitutionalism. Na hatutaki nchi ikue katika hali kama hiyo. Tunataka hiyo koti itoe hiyo order, wale macommissioners wa IEBC pamoja na chairman waapishwe, ndio waweze kuangalia boundaries za Kenya hapa, maeneo ambayo iko na maeneo bunge kubwa wakate, maeneo ambapo wako na wodi kubwa wakate, so that as a country we can begin to move forward as one people, as one nation. Maneno ya kuongea masuala ambayo sio ya muhimu tuwachane nayo na tufocus kwa vitu ambazo zitabadilisha mawazo yetu ili tushikane kama wananchi watukufu wa Kenya, because life must continue. Na ile ambayo sisi tunafanya kwa kila siku ya kutupatia chakula, ya kulisha watoto yetu, kupata fees ya watoto yetu, we must operate within a very good and a peaceful environment for us to continue doing that that we do every day to afford food on the table for our families.